Maambukizi ya virusi vya HIV katika kaunti ya Turkana vimepungua kwa kiwango kikubwa. Hii ni baada ya kaunti ya Turkana kwa ushirikiano na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuingilia kati na kuhamasisha walioambukizwa kuenda hospitalini kupimwa. Na kama anavyoarifu Emmanuel Cheboit, akina mama wanaoishi na virusi wamehakikishiwa kuwa wanaweza wakapata ujauzito na kujifungua watoto wasioambukizwa iwapo watajifungulia hospitalini.
Mary anisikie, Yohana anisikie.
Mkutano uliowaleta pamoja washikadau wanaojihusisha na masuala ya afya katika kaunti ya Turkana umefanyika kujadili mikakati iliyopigwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya HIV katika kaunti ya Turkana. Maafisa wa shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF ambalo limejitwika jukumu la kuwashughulikia waathiriwa wanasema kufikia sasa watu zaidi ya 7,000 walioambukizwa Turkana wako katika mpango wa kupewa dawa.
Over 7,000 clients who are HIV, I mean, who are living with HIV in this county are on treatment, and we have seen a lot of them, I mean, adhering to treatment and achieving what we call a viral suppression.
Miaka 10 iliyopita makali ya ugonjwa huu yalikuwa juu asilimia 7.3 katika kaunti hii, jambo lililosababisha watu wengi kufariki huku watoto wanaozaliwa wakiambukizwa. Lakini kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya Turkana, maambukizi yameshuka hadi asilimia 3.2, haya yote yakichangiwa na mafunzo, kumeza dawa, kutumia mipira na kujifungulia hospitali.
And these are the people who made us to reduce the prevalence from 7.6 to 3.2, and they have done a good job for Turkana County. Wish them a nice time wherever they are going.
Nimetoka Lokitaung.
Yohana Nameyan, mkazi wa Lokitaung, Turkana Kaskazini, anasema tangu aanze kumeza vidonge ameishi na virusi vya HIV kwa zaidi ya miaka 18.
Mimi na mama tukapatikana tuko positive. Sasa hivi sasa madaktari wakatukalisha, wakatupatia guiding and counseling. From there sasa tukakubali vile tulikubali. Sasa that's why ndio tuliingia kwa hizo mradi yenye tumesema sasa tukapata kazi kama sasa mimi nikapata kazi kama peer educator.
Waziri wa Afya kaunti ya Turkana anasema kwa sasa maabara yenye mitambo ya kisasa ya kupima virusi vya HIV imewekwa katika hospitali tatu tofauti Turkana ili kuwahudumia wagonjwa.
One is in Turkana South, the second is in Turkana Central, and the other one is in Turkana West, whereby when the samples are removed, in 1 hour the mothers are able to know the results of their kids.
Eliud Mwangi, mkurugenzi wa EGPAF, ametoa wito kwa waathiriwa wa ugonjwa huu popote walipo wajitokeze wapimwe na kupokea dawa.
Because this project is being transitioned to a new partner who is coming to take on the work that we have been doing. And also as EGPAF, we shall be in this county.